Wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza gauni la mwendokasi ambalo ni la kaba shingo na mkono ambao una ufito, lakini pia ni ina shingo ya kawaida na mkono mrefu kidogo wa puto. Hichi kitambaa chetu kiko mita 3. Vipimo tunavyokwenda kutumia, bega ni 16, kifua ni 43, urefu wa gauni ni 52. Basi tuanze pamoja, tutakunja kwa mtindo wa sambusa. Basi wapendwa, nimekunja kama sambusa mnavyoona. Huu urefu niliopima hapa, nimepima urefu wangu wa gauni niliowaambia ni 53, lakini kutoka hii point mpaka hapa ndio urefu unapoishia. Nimeshuka inchi 1 kushusha sehemu ya bega mpaka hapa, na nimepima shingo yenye upana wa inchi 2 na robo tatu na nikashusha inchi 3. Hii itakuwa shingo ya mbele kwa sababu ni kaba shingo. Na nimepima kutoka hapa mpaka hapa inchi 9 ambao ni upana wa kwapa, na huu mstari nimepima kutoka hapa 8.5 ambao ni usawa wa kwapa mpaka usawa wa bega ambao ni 8.5. Kwa hiyo hii 8.5 nimepima mpaka nimefika hapo, kwa sababu usipopima ina maana mstari utakuja hivi, utapinda. Kwa hiyo inabidi upime ili mstari uje hivi. Na nikapima kifua ambacho ni 10 na robo tatu hapa, kwa sababu kifua kina 43, kwa kigawa kwa 4 unapata hiyo, na nikaongeza inchi ya kushonea. Kwa hiyo nitakata mpaka mwisho kule, na huku chini nikanyosha mstari wangu kulinganisha urefu mzima. Kwa hiyo nitakwenda kukata hiki kipande na nitakata kipande cha nyuma, lakini cha nyuma sehemu ya shingo nitashusha nusu inchi tu. Haya wapendwa, kama hivi nimekata sehemu zote, nitakwenda kukata kipande cha nyuma kama nilivyowaambia. Okay wapendwa, kama mnavyoona hiki kilichopo juu ndio kile kipande chetu cha mbele tulichokuja kukikata, na hapa kwa chini ni kipande vya nyuma, viko viwili hapa nimeachanisha, na hii sehemu nimeachia inchi 1 kwa ajili ya zipu kidogo, kwa sababu ni kaba shingo haiwezi kupita bila zipu. Kwa hiyo nimeachia hapa, nitaweka zipu, ama unaweza usiachie zipu yako ukaweka pembeni, ni vile utakavyopenda. Na hapa nimeshusha kama robo tatu shingo kipande cha nyuma, kwingine kote panafanana. Kwa hiyo pati yetu ya kwanza itaishia hapa, tukutane pati 2 jinsi ya kushona gauni letu hili.